Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baraza la Ngumi Duniani kwa kanda ya Afrika limethibitisha bondia Ruzio Manzana wa Afrika Kusini kupanda ulingoni Desemba 26 mwaka huu 2024 kwenye ukumbi wa Superdome Masaki, Dar es Salaam kuwania mkanda wa ubingwa WBC Africa unaoshikiliwa na IBRAHIM MAFIA au unaweza kumuita Mafia Tank. Taarifa za ndani kutoka kwenye uongozi wa WBC Africa umeelezwa kuwa Mafia Tank au IBRAHIM MAFIA amepewa bondia huyo mwenye rekodi ya nyota 2.5 kwa kipimo cha kwanza kwake katika kutetea mkanda huo baada ya ushindi ambao aliupata Oktoba mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Enoch Tete Tete, pambano ambalo lilishuhudia City Hall Dar es Salaam, na kwenye lile pambano tukamshuhudia IBRAHIM MAFIA akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 9 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Sasa tumfahamu kwa uchache huyu mpinzani ambaye anatoka Afrika Kusini anakuja kumpa challenge IBRAHIM MAFIA aka Tank. Kwanza ni kijana ambaye ana umri wa miaka 27 akiwa na hadhi ya nyota 2.5 kwenye division ya Bantam, anashika nafasi ya 77 kidunia kati ya mabondia 1127. Anashika nafasi ya 4 pale Afrika Kusini kati ya mabondia 38 akiwa na jumla ya mapambano 13, ameshinda 11, amepoteza mawili akiwa hana sare hata moja. Mwamba anacheza style ya Orthodox. Kwa mwaka huu 2024 amebahatika kucheza pambano moja pekee pale nchini Afrika Kusini, na ni pambano ambalo alipata ushindi wa knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6, pambano ambalo lilichezwa tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Akija kucheza na IBRAHIM MAFIA linakuwa pambano lake la pili kwa mwaka huu 2024. Mwamba hajawahi kutoka nje ya ardhi ya Afrika Kusini. Hili pambano la Superdome Masaki Dar es Salaam kwa upande wake litakuwa pambano la kwanza kucheza nje ya ardhi ya nyumbani kwao pale Afrika ya Kusini. Rekodi yake ndiyo hiyo. Wakati huo IBRAHIM MAFIA rekodi yake ikibaki kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 3.5 kwenye Bantam, anashika nafasi ya 25 kidunia kati ya mabondia 1127. Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 51 akiwa na jumla ya mapambano 12 akiwa ameshinda 11 na kutoa sare pambano moja. Kijana ana umri wa miaka 22 naye anatumia mguu wa Orthodox. Kwa mwaka huu IBRAHIM MAFIA amepata bahati ya kucheza jumla mapambano matano. Akija kucheza hili Desemba 26 linakuwa pambano lake la 6, ambapo katika haya mapambano matano ambapo amepata bahati ya kucheza pambano moja pekee ameweza kutoa sare, lile ambalo alicheza dhidi ya Sabero Ngebinyana, lakini alicheza na Alberto Kimario Mkwakwani Tanga akashinda kwa knockout raundi ya 5 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Akacheza na Sabero Ngebinyana, ndo hiyo pale Mbezi kwa Msumi tukaona akitoa sare kwenye raundi 10. Akacheza dhidi ya Harid Ramadhani pale pale Mafia Arena Dar es Salaam tukamshuhudia akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 7 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Alicheza dhidi ya bondia Prasista Fafromi pale Mafia Arena akapata matokeo ya ushindi wa KO. Huyu Fafona ni bondia kutoka katika taifa la Thailand. Yes, tukamshuhudia pia akicheza na bondia Enoch Tetete kutoka pale nchini Ghana, likiwa kama pambano lake la 4, na hapa alipata matokeo ya technical knockout round ya 9 kwenye pambano ambalo alipangwa kupigwa raundi 10. Sasa huyu ana nyota 2.5, yeye IBRAHIM MAFIA ana nyota 3.5, na kama ambavyo nimekusogezea hapo, IBRAHIM MAFIA yuko nafasi ya 25 kidunia, wakati huo mpinzani wake akiwa nafasi ya 77. Unadhani wakali hawa wakikutana nani anaweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Lakini ratiba inabaki pale pale tarehe 26 ya mwezi Desemba mwaka huu 2024, tunaenda kushuhudia historia ikiandikwa. Nani atapata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa watakutana? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.